Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimia watu wote katika jina la Kristo Yesu wa Nazareti, mfalme wa amani. Mbele yako ni mchungaji Timothy Samuel Ruboha wa kanisa letu zuri la TAG Agape Nyakanazi. Namshukuru Mungu tena kunileta mbele yako msikilizaji wangu wa kipindi kizuri cha Voice of Hope, ili tuweze kutiana moyo, tuweze kujengana, tuweze kupiga hatua nyingine kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mahali hapa nilipoketi najisikia vizuri sana nikushirikishe neno la Mungu, ndio shauku ya moyo wangu. Na najisikia vizuri sana kusema na wewe neno la Mungu ambalo Bwana amenipa niseme na wewe leo. Na baada ya neno la Mungu nitakuombea, lakini pia nitakuletea namna ya kutupata na utakuwa ukitufuatilia. Kwa machache hayo, shauku yetu kubwa kwa sababu ni kusikia neno. Natamani nikasome neno la Mungu kwenye kitabu cha Yoshua sura ya 3 ule mstari wa kwanza hadi wa 17. Nitasoma vipengele vichache, lakini nitakuwa nikikuonyesha maeneo tofauti tofauti katika andiko hilo, ili Bwana aweze kutujenga na Bwana aweze kutenda jambo katika majira haya. Yoshua sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 17. Natembelea katika sura yote ya 3 hiyo kwa maeneo tofauti tofauti, lakini nisome sasa. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto Yordani, yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Ule mstari wa 3 anasema, wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtaondoka hapo hapa mlipo na kulifuata. Mstari ule wa 5, Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Mstari wa 6 anasema, kisha Yoshua akawaambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya hao watu. Wakainua sanduku la agano wakatangulia mbele ya hao watu. Mstari ule wa 13 na 17, msikilizaji wangu, unasema hivi: itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukuao sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama chuguu. Mstari wa 17 na mwisho anasema, na hao makuhani waliolichukua sanduku la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani, Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordani. Baba, ninaomba ulibariki neno hili katika kipindi kizuri cha Voice of Hope. Neema yako ya ajabu iwe pamoja na huyu msikilizaji wangu anayenisikiliza sasa. Ninaamini Mungu nalo jambo jipya kwenye maisha yake. Ninaamini Mungu naenda kusema jambo katika hali aliyo nayo. Ninaamini Mungu umenituma kwa wakati sahihi kusema na mtu huyu muhimu sana popote pale alipo. Wengine majumbani mwao, wengine kwenye vyombo vyao vya usafiri, wengine wako katika ofisi zao na wengine mahali tofauti tofauti. Neema yako iko hapo alipo huyu mtu anayefuatilia. Karibu sasa ukamhudumie kwa upendo na kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Amina. Msikilizaji wangu, nataka nizungumze kitu kinachosema vuka ng'ambo ya ushindi kwa imani. Ni kichwa cha ujumbe ambacho nimekuja tushirikishane, ni kitu ambacho Mungu ameniambia niseme na wewe sasa unayenifuatilia na unayenisikiliza, na wasikilizaji wangu wengi najua mnaendelea kufuatilia vipindi vyetu vizuri. Nataka nizungumze kitu, kichwa cha ujumbe kinachosema vuka ng'ambo ya ushindi kwa imani. Kwa nini nazungumza hivyo? Maeneo tuliyosoma kwenye kitabu cha Yoshua tunaona Israeli sasa wakiwa katika wakati ambapo wanataka kuivuka Yordani, mto Yordani, wanataka kuvuka kwenda sasa katika nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwaahidi. Lakini wakati wanafika maeneo hayo walikutana na changamoto. Changamoto waliokutana nayo ya kwanza ni mto Yordani, na hawakuwa wanaweza kuvuka ule mto Yordani, maana hawakuwa na chombo ambacho kingewezesha kuvuka. Mfano sasa hivi tunaona kuna vyombo vinavyotuwezesha kuvuka hata kama ni ziwa au mito, kama tunavyoweza kufahamu teknolojia zilivyo. Lakini wenzetu hapa hawakuwa na chombo chochote cha kuwasaidia ili wavuke mto Yordani. Lakini wamefika maeneo hayo na wameketi mahali pale wakisubiria namna Mungu atafanya ili waweze kwenda ng'ambo, ili waweze kwenda kule walikokutarajia kufika. Na Biblia inasema wakati wamekaa pale, Mungu akatoa maelekezo kwa mtumishi wake Yoshua. Kama Mungu alivyonipa maelekezo nije mbele zako msikilizaji wangu, Mungu akatoa maelekezo kwa mtumishi wake Yoshua kuja kuwapa maelekezo makuhani na Walawi, lakini pia na lile kusanyiko la watu ambao alikuwa akiwaongoza kuwapeleka ng'ambo. Hii ni baada ya Musa kufa. Tunafahamu vizuri, sihitaji niende kwenye historia sana, nataka tu tuzungumze kwa muda mfupi, lakini upate kitu ambacho nataka kusema juu ya somo langu linalosema vuka ng'ambo ya ushindi kwa imani. Wakati wamekaa pale, Mungu alitoa maelekezo namna gani wavuke kuendea nchi walioingojea, nchi walioitarajia, mahali walipopasubiri kwa hamu sana, mahala ambapo walitembea miaka mingi jangwani. Sasa wanakaribia kufika, lakini wamekutana na kizuizi. Wamekutana na mto Yordani. Wanafanya nini wavuke mto Yordani? Wanafanya nini wafike kule wanakotarajia kwenda? Wanafanya nini waiendee ahadi ambayo Mungu amewaahidia? Kwa walikuwa na changamoto kubwa sana, lakini kuna vitu Mungu anapotaka kukutendea, msikilizaji wangu, anatoa maelekezo, anatoa kanuni, anaelekeza nini cha kufanya, anaelekeza ufanye nini ufike hapo. Ninajua kuna watu wanaonisikiliza na wewe pia unanisikiliza msikilizaji wangu, unaweza kuwa una changamoto nyingi nyingi sana, zingine hazina maelezo. Na changamoto nyingine msikilizaji wangu, ukimwelezea hata mtu hawezi kuelewa, kwa sababu hauna uwezo wa kuieleza kwa namna inavyokusibu, hauna uwezo wa kuieleza kwa namna ambavyo inakutesa moyo. Anayeweza kuelewa tu shida yako na changamoto yako ili aweze kukuvusha ni Mungu peke yake. Wakati wako hapa wanatamani wavuke ng'ambo, lakini wamekutana na changamoto ya mto Yordani. Wanamtafuta Mungu, wanataka wajue ni nini. Mungu anamtumia mtumishi wake Yoshua kufanya jambo pamoja na hili kundi, kufanya jambo pamoja na hili kundi ili waende ng'ambo nyingine ambayo waliisubiri kwa imani, lakini pia waliitegemea. Najua nazungumza na mtu ambaye una shida mbalimbali. Nazungumza na mtu ambaye una uhitaji fulani. Nazungumza na mtu ambaye unatamani kushinda, unatamani kwenda ng'ambo nyingine katika hali ya ushindi. Na ndiyo maana Bwana amenituma mbele yako niseme na wewe kwa ujasiri mkubwa kwamba tunaweza tukaenda ng'ambo nyingine kwa imani. Tunaweza tukavuka ng'ambo ya ushindi kwa imani, na inawezekana. Na ili tuweze kufanya vizuri na ili uweze kufika kule ulikotarajia kufika, huwezi kufika peke yako. Yoshua alishindwa kuwavusha watu mto Yordani. Kwa nini alishindwa? Alihitaji kupata kwanza maelekezo kwa Mungu. Peke yake asingeliweza. Kwa maana unaona wametulia mahali pale kwa muda wa kutosha, wamesubiri maelekezo ya Mungu. Wamesubiri wafanye nini ili waweze kuvuka. Kuna muda umetumia maamuzi yako ya kawaida, kuna muda umefikiri unaweza ukajisaidia kwa namna yote, ukafanya mapinduzi, ukafanya kufikia jambo fulani. Nataka nikwambie msikilizaji wangu, pasipo Mungu kukuvusha ng'ambo nyingine hutaweza. Badala yake unaweza ukaharibikiwa, utaishiwa rasilimali zako, utaishiwa matumaini, utakata tamaa, maana hakuna jambo lolote linawezekana. Huwezi kwenda ng'ambo ya pili ya ushindi pasipo uweza wa Mungu katika imani. Sasa angalia ule mstari wa 3, neno la Mungu linasema, Yoshua akawaamuru watu wote akisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtaondoka hapa mlipo na kulifuata. Sikiliza msikilizaji wangu, nataka nikupe vitu muhimu vinne vya kuzingatia ili uweze kwenda ng'ambo ya pili ya ushindi kwa imani. Narudia tena, nisikilize vizuri, itakusaidia. Vitu vinne vya kuzingatia ili uweze kwenda ng'ambo ya pili ya ushindi kwa imani. Cha kwanza kabisa, lazima ufuate maelekezo sahihi ya imani ya kweli. Nakuja katika majira haya kusema na wewe nikitambua vema kabisa kwamba ni majira ambayo yana imani nyingi zinazochanganya, majira ambayo yana imani potofu, na haya hatuyashangai kwa sababu Yesu alitabiri zitakuwepo imani nyingi, watakuwepo manabii wa uongo wengi, na wengine watakuwa wakija kwa sura hata ya Kristo. Sio ni shaka na sio ni shida kuwepo imani hizi, lakini nataka nikwambie bado palipo na ukweli panafahamika. Biblia inasema wamevaa ngozi ya kondoo lakini ndani ni mbwa mwitu. Lakini ngoja nikwambie, sifa ya mbwa mwitu lazima ale nyama. Sifa ya mbwa mwitu lazima ale nyama, hata kama atajikaza, lakini dalili za ulaji wa nyama zitaonekana. Tunaweza tukafahamu imani zisizo za kweli kwa kuangalia viashiria vya imani. Kwa mfano, naposema kwamba ili uweze kuvuka ng'ambo yako ya ushindi kwa imani, ng'ambo yako ya ushindi kwa imani, lazima ufuate maelekezo sahihi ya imani ya kweli, ya imani ya kweli. Narudia tena, ya imani ya kweli. Pamoja na kuwepo utitiri wa imani nyingi potofu, lakini bado Mungu anazo imani za kweli, na mimi mbele yako namwakilisha Mungu katika imani ya kweli. Kwa lazima uweze kufuata maelekezo na uelewe ni nini unakifuata. Changamoto, msikilizaji wangu unanisikiliza, watu wengi wamekuwa wakishindwa kubaini ni nini asimameje, afanyeje utafiti. Wengine ni wadhaifu hata kujisomea neno la Mungu, Wengine wadhaifu hata kuomba Mungu ili Roho wa Bwana ampe ufunuo kwamba hapa alipo ni mahali gani. Hiyo ndio shida imechukulia watu kushindwa kusimama kwenye maelekezo sahihi, na matokeo yake wamekumbwa na imani potofu potofu, na wengine wameishia kupandikizwa mapepo, wameishia kupandikizwa mikosi na balaa mbalimbali. Badala ya tatizo kupungua, sasa wanaongeza matatizo, na wengine ndoa zao zimevunjika, kazi zao zimeharibika na vitu kadha wa kadha. Lakini shida ni kufuata maelekezo yasiyo sahihi ya imani ya kweli. Sasa Yoshua anazungumza na hawa watu ili waende ng'ambo ya pili ya ushindi kwa imani. Walitakiwa kufuata maelekezo. Sikiliza anavyowaambia mtumishi wa Mungu Yoshua. Akawaamuru watu wote wakawaamuru watu wote wakisema, mtakapoliona sanduku la agano la Bwana Mungu wenu na makuhani Walawi wakilichukua, ndipo mtakapoondoka mahali mlipo na kulifuata. Kuna mahali unatakiwa tuende na sanduku la agano. Na sanduku la agano liliwakilisha nini? Sanduku la agano lilimaanisha nini? Nisikilize vizuri msikilizaji wangu niweze kuelewesha. Katika agano la kale au katika taifa la Israeli kuna mambo manne muhimu sana ambayo yaliwakilishwa na sanduku la agano. Kwanza kabisa, ndani ya sanduku la agano kulikuwepo na amri 10 za Mungu, lakini kulikuwemo na mikate au mikate iliyo waliokula wakiwa jangwani, mana. Lakini pia kulikuwemo fimbo ya Haruni. Lakini pia sanduku la agano liliwakilisha uwepo wa Mungu katikati yao. Yaani wakiwa na sanduku la agano kuliwakilisha ni uwepo wa Mungu upo katikati yao. Lakini pia sanduku la agano lilikuwa ni agano kati ya Israeli na Mungu. Lilikuwa ni agano kati ya Israeli na Mungu. Lakini pia liliwakilisha utakatifu wa Mungu. Hayo ni mambo yote yaliwakilishwa na sanduku la agano, lakini pia liliwakilisha uongozi wenye ushindi. Naamini unanisikiliza msikilizaji wangu. Kwa hiyo anapowaambia Yoshua wamsikilize vizuri na wafate maelekezo, kanuni ya Yoshua na maana ya Yoshua ni kwamba wasiende nje ya uwepo wa Mungu, wasiende nje ya maelekezo sahihi, watembee ndani ya maelekezo sahihi. Na kwa sababu sanduku la agano liliwakilisha uongozi na ushindi, walihitaji kusubiri litangulie, walihitaji kusubiri maelekezo ili waweze kufanya vizuri. Nimekuja mbele zako kukuelekeza. Najua unatamani kuvuka ng'ambo ya pili kwa ushindi. Najua unatamani kuvuka ng'ambo ya ushindi kwa imani. Unatamani kabisa. Maana hautamani kubakia hapo tu ulipo. Kiuchumi hautamani kubakia hapo. Kikazi, kiofisi hautamani kubakia hapo. Hata kielimu hautamani kubakia hapo. Unafikaje ng'ambo, msikilizaji wangu? Fuata maelekezo sahihi ya imani ya kweli. Jambo la pili, mstari ule wa 5 anasema hivi: Yoshua akawaambia watu, jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Jitakaseni, maana kesho Bwana atatenda mambo ya ajabu kati yenu. Mungu anasubiri ujitakase. Mungu anasubiri ujitenge na uharibifu. Mungu anasubiri ujitenge na ile hali ya uharibifu, halafu Mungu akutendee kile anataka kukutendea. Sikia msikilizaji wangu, nikwambie, naomba unisikilize vizuri, itakusaidia. Mungu hajashindwa kukutendea. Isaya 59 mstari wa kwanza ukisoma anasema mkono wake sio mzito hata usiweze kutenda. Lakini maovu yetu, maovu yako yamekufarakanisha na Mungu, yamekufarikisha, umekufa, hauna uhai, hauna muunganiko wa kiroho wa kupokea kile Mungu anataka kupe katika ulimwengu wa roho. Kwa ili uwe salama, lazima ujitenge na uharibifu. Ujitenge na uharibifu ili uweze kuvuka kufikia kusudi ulilolikusudia, kufikia eneo unalotaka kulifikia, lazima ukubali kujitenga na uharibifu. Na jambo la pili ndio nasema lazima utakasike, lazima ujitakase. Ndio maana ule mstari wa 5 anawaambia wajitakase, wajitenge na uovu, wasimame katika mstari unaotakiwa. Na najua hii ni changamoto hata ambayo inakusibu. Wakati mwingine msikilizaji wangu, umekuwa tu mwanadini wala hata hujajitenga na uharibifu, na unasubiri uvuke ng'ambo ya ushindi kwa imani. Hutaweza kuvuka ng'ambo ya ushindi kwa imani kwa sababu bado hujajitenga na uharibifu, na uharibifu unazuia kile Mungu angefanya kwenye maisha yako. Vitu viovu, dhambi na mambo mengine kadha wa kadha yanazuia. Na wakati mwingine kama ungejitenga mapema ukasimama na Mungu katika viwango vinavyotakiwa, tayari kabisa ungekuwa umeshavuka kwenda ng'ambo ya ushindi kwa imani, maana Mungu anafanya kila ameahidi. Kwa jambo la pili, lazima ujitakase. Na tunapojitakasa maana yake ni kujitenga kabisa kabisa na aina yoyote ya uharibifu. Kuna watu wanaukatia tamaa, huwezi kujitenga na uharibifu ukiwa katika dunia. Acha kufata mawazo ya watu walioshindwa. Acha kujifunza kwa walioshindwa. Kanuni ya mtu anayesimama vizuri anajifunza kwa walioshindwa. Mungu mwenyewe amekiri na kudhibitisha Kwamba anawaona watakatifu wake duniani, anapendezwa nao, anafurahiana nao, anajisikia vizuri kuwaona. Wewe kwa nini unakatishwa tamaa? Wewe kwa nini unavunjwa na moyo na mtu ambaye ameshindwa kuishi katika maisha ya kujitenga na dhambi? Kwa nini unakatishwa tamaa? Kwa nini umeamua kufuata hiyo njia? Na kwa nini usitiwe moyo na neno la Mungu linalosema Mungu anawaona watakatifu wake walio duniani, walioko hapa duniani, na hao Mungu amependezwa nao? Kwa nini hujengwi na hilo? Naomba usivunjwe moyo na watu ambao wameshindwa. Nimekuja mbele zao kuambia kwamba jitenge na dhambi, jitakase. Mungu atakupeleka ng'ambo ya ushindi kwa imani. Jambo la tatu la kuzingatia ili uweze kuvuka ng'ambo ya ushindi kwa imani. Mstari ule wa 6 anasema, mstari wa 6 wa kitabu cha Yoshua sura ile ya 3 anasema, kisha Yoshua akawaambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya hao watu. Wakaliinua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Wakaliinua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Sikiliza, mahali popote unataka upate ushindi, lazima awepo anayetangulia mbele yako kukuletea ushindi. Mungu amemuinua mchungaji Timothy Samuel Ruboha kuleta kipindi cha Voice of Hope, atangulie mbele yako ili uweze kupata ushindi. Atangulie mbele yako upate ukombozi. Atangulie mbele yako uweze kuvuka ng'ambo ya ushindi kwa imani. Mungu anawaandaa watu hao watangulie mbele ya watu. Sikiliza nikwambie msikilizaji wangu, hutaweza kuvuka ng'ambo ya ushindi kwa imani kama hauna mtu mbele yako. Na tena si mtu tu, nisikilize vizuri, si mtu tu kuwa mbele yako, aliye sahihi. Zingatia hicho, kitakusaidia. Aliye sahihi, maana watu wengi wanaweza kuwa mbele yako. Hata hapo ulipofikia umefikishwa na watu waliokuwa mbele yako, lakini wamekupoteza, umepoteza gharama zako, umechanjwa chale, hazina kazi, umevishwa mahirizi, hayana kazi. Ulikuwa na mtu mbele anakuelekeza. Nasema hivi, ili uweze kwenda ng'ambo nyingine ya pili, lazima uwe na mtu mbele yako anayekutangulia aliye sahihi. Aliye sahihi. Mungu anamwandaa Yoshua kuandaa watu watangulie mbele za watu, watu walio sahihi, makuhani, Walawi, wanaojua nini cha kufanya, wanaojua maelekezo ya Mungu, wanaojua nini wafanye, wasimameje na utaratibu Mungu anaotaka wasimame nao. Msikilizaji wangu, umefuata mkumbo tu. Wewe kila ukiambiwa una shida kwa sababu unaumwa au una changamoto yoyote ya kibiashara au uchumi au nini, kila ukisikia ni huku wewe unaenda, utapoteza muda na hata kufa. Naomba sikiliza, hakikisha mbele yako kuna mtu aliye sahihi, anayesimama katika imani ya kweli, anayeweza kuongoza na kufikisha hapo. Sikia mstari wa 6. Yoshua akawaambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya hao watu. Wakaliinua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Makuhani na Walawi walikuwa ni watu sahihi waliokuwa wanajua kanuni ambazo wamepewa na kiongozi wao Yoshua. Walisimama kutangulia wakijua wanachokifanya. Usifate mkumbo. Kwa hiyo nataka uhakikishe mbele yako una mtu sahihi. Utaniuliza swali, mchungaji, nitaelewaje mtu sahihi? Nimesema hivi, Yesu mwenyewe anasema tutawatambua kwa matunda yao. Tutawatambua. Bahati nzuri hakuna mtu anaweza kujificha katika ulimwengu huu. Lazima viko vitu tutavitambua, viko vitu tutavibaini. Yesu ametoa mwongozo, matunda yao ni nini, matokeo, maisha wanaoyaishi, nini wanakisema, nini wanakifanya. Hayo ndiyo mambo tunapaswa kudili nayo na kutambua ni nini wanachoweza kufanya. Lakini zaidi ya yote, hebu jitahidi kujikita katika nafasi ya kulisoma neno la Mungu na kujaa nguvu za Roho Mtakatifu. Zitakusaidia. Roho Mtakatifu atakusaidia kukwambia hapa ni mahali sahihi na hapa si mahali sahihi. Yeye haijalishi kuangalia anayekuelekeza mbele yako ana elimu gani, ni mtu wa namna gani, lakini hakikisha unapata mwongozo wa kimungu kwamba huyu ambaye yuko mbele yangu ni mtu sahihi. Jambo la mwisho kwenye ule mstari wa 13 na 17. Mstari ule wa 13 na 17. Neno la Mungu linasema hivi, nisikilize msikilizaji wangu. Nisikilize msikilizaji wangu. Itakuwa wakati nyayo za makuhani walichukuapo sanduku la Bwana, Bwana wa dunia yote, zitakaposimama katika maji ya Yordani, zitakaposimama katika maji ya Yordani, hayo maji ya Yordani yatatindika, maji yale yashukayo kutoka juu nayo yatasimama kama chuguu. Kitu ambacho nataka kuelewa hapa kwenye pointi hii ya mwisho ninayotaka kusema, simama imara katika uweza wa nguvu za Mungu. Simama imara katika uweza wa nguvu za Mungu. Wakati hawa waliotangulia watu hawa waliposimama imara, makuhani na Walawi waliposimama imara katika uweza wa nguvu za Mungu, nataka nikwambie Yordani, tunaposema mto Yordani, usifikiri ni kama huo mto unaoweza kuruka kwa daraja la miti. Usifikiri ni huo mto unaoweza kutembea tu ukavuka kwa mguu. Ni mto Yordani kweli, ni mkubwa sana.
Kwa hiyo hakuna namna ambavyo maji yangeweza kutindika kwa namna ya kawaida, lakini waliosimama wamesimama imara katika uweza wa nguvu za Mungu. Wewe acha kusimama imara katika uweza wa nguvu za mapepo, acha kusimama imara katika uweza wa nguvu za uharibifu. Nguvu za uharibifu hazina uimara wowote. Mwanzoni utaona kama unasimama imara, lakini matokeo ni uharibifu. Lakini katika nguvu za Mungu, tukisimama imara katika nguvu za Mungu, lazima tuvuke ng'ambo ya ushindi kwa imani. Biblia imesema hatimaye mzidi kuwa hodari katika uweza wa nguvu za Mungu. Uhodari wa kushinda na kwenda ng'ambo ya pili na kuvuka ng'ambo ya ushindi kwa imani ni viwango vya kusimama katika uweza wa Mungu. Mungu ndiye anaweza yote. Mstari wa 17 anasema, na hao makuhani waliolichukua sanduku la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu. Hapa ndipo nilikuwa nakwambia kufuatilia na kuungana na mtu sahihi. Angalia makuhani wamesimama. Hili ndio jambo lilikuwa la muhimu na kusisitiza tena kwamba makuhani wametangulia mbele ya watu, nao ni watu sahihi, Mungu amewaandaa kabisa na wamesimama, na Biblia imetuthibitishia maji yalikauka, maji yakajitenga, huku yakawa chuguu, maana yake yakasimamishwa na upande huyu akasimamishwa. Kwa nini yanasimamishwa? Watu waliotangulia, hao watu waliotangulia, makuhani na Walawi, ni watu sahihi wanaosimama imara katika uweza wa nguvu za Mungu, si katika uweza wa nguvu za ushirikina, si katika uweza wa nguvu za miungu. Pamoja kwamba leo tumeona wako watu wanatangulia mbele ya watu na hata wanajitambulisha kabisa kama watu muhimu, lakini si muhimu tunaporudi kutafuta matokeo yao, tunaporudi kutafuta matunda yao, tunaporudi kutafuta nini kinachofanyika na utukufu anapokea nani, tunagundua si watu muhimu, lakini watu wamewafuata. Unaweza utapata uharibifu ukimfuata mtu wa namna hiyo ambaye hajasimama kwa uweza wa Mungu, amesimama kwa uweza wa miungu, amesimama kwa uwezo wa kishirikina, amesimama kwa uwezo wa visaidizi, vitu mbalimbali vinavyoweza kuibeba imani ya Mungu. Ngoja nikwambie msikilizaji wangu, imani ya Mungu haisaidiwi na chochote. Mungu anajitosheleza. Mungu ni mtosherevu asilimia zote. Naomba usikilize hicho kitu. Hakuna siku unaweza ukasema Mungu atasaidiwa na jambo lolote ambalo unafikiri linaweza likamsaidia Mungu. Mungu imani yake ni kamilifu. Narudia unisikilize vizuri. Imani ya Mungu ni kamilifu, hahitaji kusaidiwa. Mungu sio dhaifu kiasi hicho. Mungu anayesaidiwa wala mimi simtangazi mbele yako. Mimi natangaza imani inaweza kukuvusha. Imani ya Mungu asiyesaidiwa na chochote, ambaye yeye akitamka ametamka, ambaye yeye hahitaji kuona mikate wala maji ya upako, hahitaji kuona vitu vyovyote vile. Yeye anahitaji kusimama kama Mungu katika imani yake na kutenda kila anataka kukitenda. Kwa hiyo kuna vitu hatuhitaji. Mahirizi hayawezi kukusaidia. Hirizi haliwezi kukuvusha popote. Hizo ni imani potofu, ni imani za ushirikina. Lakini Mungu anaweza kusimama yeye kwa imani yake akafanya jambo likatokea, akafanya jambo. Tumeona mto Yordani umesimamishwa na nini? Hawakuwa na hirizi, walikuwa na sanduku la agano. Nimekuambia hili sanduku la agano liliwakilisha nini? Utakatifu wa Mungu, uwepo wa Mungu, agano la Israeli kati ya Israeli na Mungu, lakini uongozi imara na ushindi. Agano, sanduku la agano, hakuna kitu kingine. Walimwamini Mungu, na sisi tunaamini katika uwepo wa Mungu tunaweza tukafanya vitu vikubwa na vya ajabu. Je, ni wewe ambaye ungetamani kufanya vitu vikubwa na vya ajabu? Je, ni wewe ambaye ungetamani kuwa katika kuvuka ng'ambo ya ushindi kwa imani? Je, ni wewe ambaye pengine ninapozungumza hivi unateseka, umeshapandikizwa mapepo na majini yanakusumbua? Je, ni wewe ambaye unaona miradi yako imeyumba? Wakati mwingine unamwagia maji ya upako lakini inayumba, unakula keki inayumba, lakini umevikwa mpaka ilizi, wengine mmevikwa mpaka hata mavi ya kenge na vimuru, lakini bado imani yako haijatokeza chochote. Umekosea imani. Ipo imani ya kweli inayoweza kukuvusha, na ni imani ya Mungu, na ni imani ya kumwamini Kristo kwa Bwana na Mwokozi wako. Nami Bwana amenituma kama wakala wake tu kuja kusema na wewe. Yeye Mungu anaweza kukuvusha na kukupeleka ng'ambo nyingine. Naamini umenisikiliza. Naamini sasa unaanza kuwaza kitu. Naamini unaanza kuona namna unavyoweza kufanya kwa ajili ya kumpokea Kristo awe Bwana Mwokozi wako, ili tuweze kwenda ng'ambo ya ushindi kwa imani. Kuna ng'ambo ambayo ukiifikia utafurahi. Kuna ng'ambo ambayo ukiifikia utamuona Bwana akikuhudumia. Acha sasa hivi hapo ulipo. Naposema ng'ambo namaanisha upande wa pili, toka upande ule uliopo. Upande unaoona una matatizo, una shida, umefungwa hapo. Kwa nini umefungwa hapo wakati Mungu yupo? Na yeye amesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao. Nimekuja kukwambia bado matumaini yapo. Bado matumaini yapo. Bado matumaini yapo. Na kama unahitaji kuwa salama, hakikisha unatafuta kuvuka ng'ambo ya ushindi kwa imani ya Kristo, imani ya kimungu, imani isiyoshindwa, imani inayojitosheleza kabisa kabisa. Najua Katika kuamini hivyo, Mungu atakuvusha tena. Unaweza kuwa umekata tamaa, msikilizaji wangu, natamani niombe na wewe. Pengine kuna mahali umefika hata huoni njia. Kama ni mwanafunzi huoni hata utapataje ada uendelee na masomo. Kama ni baba wa familia au mama wa familia, vyovyote vile, kwa namna yoyote ile, lakini unaanza kuona huna mwelekeo kabisa, umekata tamaa, umepoteza matumaini. Mungu amenituma mbele yako, niombe na wewe uvuke ng'ambo ya ushindi kwa imani. Kuna ushindi mbele yako msikilizaji wangu, kuna ushindi mbele yako msikilizaji wangu unayenisikiliza, kuna ushindi mbele yako, na najua Mungu lazima akutetee. Mahali unapita pasikuogopeshi. Unaweza kuwa unapita kwenye changamoto, wakati mwingine changamoto yako imekugharimu muda mrefu sana, imekugharimu, huna majibu na changamoto yako. Bwana amenituma mbele yako, niombe na wewe uweze kuvuka ng'ambo ya ushindi kwa imani, uweze kuvuka ng'ambo ya ushindi kwa imani. Naamini kabisa kwamba ukiamini katika haya, ukiamini haya ambayo nimekuelekeza kupitia neno la Mungu, utavuka ng'ambo ya ushindi kwa imani. Sasa ikiwa unaungana nami kabisa na unasema hakika mchungaji, katika kipindi cha Voice of Hope nimeelewa kabisa ni nini ambacho natakiwa kufanya, naomba uungane nami katika maombi haya. Fuatana nami pale ulipo, popote pale, hata kama ni nyumbani, mahali popote, fuatana nami katika maneno haya. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimeamua kukuamini wewe ya kwamba uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimeacha mambo yote ya dhambi, nimerudi kwako. Ninaomba unipokee, niondoe na unifute kwenye kitabu cha hukumu, niandike kwenye kitabu cha uzima sawa sawa na mapenzi yako. Nishike mkono, unisaidie, nivushe kule nisikoweza kufika kwa neema yako. Asante kwa sababu nimeamini na nimekupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wangu, katika jina la Yesu, amina. Naomba utulie nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, ninaomba na mtu ambaye Bwana umemweka mbele yangu anisikilize. Umenituma kama chombo tu ili niweze kusema na mtu huyu ambaye Bwana kuna mahala amefika anapoteza matumaini, na mwingine amepoteza kabisa dira, hajui aanze wapi aishie wapi. 2025 ni mwaka wa mwisho wa mateso juu ya huyu mtu. 2025 ni mwaka wa mwisho. 2026 anaenda kuvuka kwa namna ya ushindi wa pekee. 2026 anaenda kuvuka ng'ambo ya ushindi kwa imani. Bwana msaidie. Angalia, yuko mtu ambaye hana matumaini na maisha, mwingine amekata tamaa, ndugu amemwacha, ndugu hawamsaidii, watoto wake wamemtenga, jamaa zake wamemtenga, wengine ni wanafunzi wamepoteza matumaini, hawana ada za shule, wengine hawajui wataendelezaje masomo yao, wengine ni ndoa, familia zimevurugika, matumaini yameisha, hawajui wanavukaje ng'ambo nyingine kwa ushindi kulingana na hali wanaoiona. Wengine Bwana ni wafanyabiashara, uchumi wao umeyumba na sekta mbalimbali. E Bwana, naomba nao katika wasaa huu, naomba Bwana uwavushe ng'ambo ya ushindi kwa imani katika jina la Yesu. Ninaondoa kila vizuizi vilivyowashikilia, nguvu za giza, mamlaka za adui zilizowafunga wasivuke ng'ambo. Kwa jina la Yesu ninazikamata, ninazivunja, ninaziharibu, ninazitiisha kwa jina la Yesu. Kila aliyeshikiliwa na mahirizi ninayaharibu kwa jina la Yesu. Kila aliyeshikiliwa na imani potofu, kila aliyeshikiliwa na imani zisizofaa ninazivunja kwa jina la Yesu. Ninaisimamisha imani yako ya kweli ndani ya mtu huyu. Baba, naona ukimvusha huyu msikilizaji wangu, ninaona ukimvusha huyu mama, ninaona ukimvusha binti huyu, ninaona ukimvusha kijana huyu, ninaona ukimvusha huyu mtoto, ninaona ukimvusha huyu baba katika changamoto yoyote aliyo nayo, neema yako ya ajabu iko juu yake. Mungu, asante kwa kunituma mbele ya mtu huyu. Asante kwa sababu umemfungua. Hata wakati ninaomba ameliona badiliko kwenye moyo wake. Kuna kitu umemwambia kukifanya, kuna namna anajisikia sasa ushindi mpya umerejea. Nami natamka ukapokea ushindi huo kwa jina la Yesu. Pokea ushindi huo kwa jina la Yesu. Vuka ng'ambo ya imani, vuka ng'ambo ya ushindi kwa imani, vuka ng'ambo ya ushindi kwa imani katika jina la Yesu. Bwana kuvushe, Bwana kutendee, Bwana kutokee tena kwa jina la Yesu. Mungu, asante kwa sababu umenipa kuomba na mtu huyu, na asante kwa sababu umemtendea. Sio mimi nayetenda, ni wewe, na utukufu kurudie wewe. Asante Mwokozi wa amani, katika jina lako Yesu Kristo uliye mwamba wetu, amina. Nami ni msikilizaji wangu, nimeomba na wewe nikutie moyo, uwe na imani ya kuamini kwamba Mungu amekutendea.
na Mungu atakuvusha kabisa, wala usiogope. Cha msingi zingatia kile ambacho tumejifunza kwenye kipindi hiki kizuri cha Voice of Hope, na fuatilia na uweze kuishi katika maisha haya ambayo nimekuelekeza. Ninajua wako watu wengi wametendewa, nimepokea shuhuda zao nyingi sana. Hata wewe ni miongoni, na wewe Mungu anakupenda. Wala usikate tamaa. Inawezekana isiwe umetendewa katikati ya hao ambao nakwambia wameleta shuhuda zao, lakini Mungu anakutendea hata wewe. Wala usiogope. Cha msingi zingatia kanuni na umwamini Mungu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Baada ya kukwambia hayo na kukuombea msikilizaji wangu, naomba nikuletee na utambulisho wa mitandao yetu ya kijamii, namna ya kutupata. Ukitaka kutufuatilia, tuna vipindi vyetu vingi vizuri kwenye kipindi cha Voice of Hope na matukio mengine mengi. Kwenye mtandao wetu wa YouTube, ukiingia YouTube ukaandika TAGART TV utatupata. TAGART TV utatupata. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Hapo ni kwenye YouTube. Lakini pia ukija Facebook unatupata, ukiandika TAGART. Usisahau kufollow, kulike, kushare na kucomment ili kuwa mwanachama wetu na mwanafamilia wetu kupata mambo yetu na mafundisho yetu mbalimbali. Lakini Instagram utaandika TAGART 1. Hapo pia usisahau kutufollow, kulike, kushare na kucomment. Bado tuna mawasiliano yetu ya WhatsApp. Nikutambulishe namba ya kutupata kwa mawasiliano yetu ya WhatsApp 0695 0695 515 017. Mawasiliano yetu ya kawaida 0747 371869. Na unaweza pia ukatupata kwa email ya kanisa ambayo ni tagagape13@gmail.com. tagagape13@gmail.com. Tunapatikana wapi? Unaweza ukajiuliza watu hao wanapatikana wapi? Kanisa letu ni TAG Agape Revival Temple, liko Nyakanazi. Nyakanazi iko wilaya ya Biharamulo, ni mkoa wetu wa Kagera. Tunawakaribisha watu wote na tunamshukuru Mungu, Voice of Hope imetuunganisha na watu ndani mpaka na nje ya nchi. Na wewe karibu uwe mwanachama wetu, lakini niombe kukushauri hivi, baada ya mawasiliano hayo ya kutupata kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, popote pale ulipo, ukimwamini Kristo. Mimi sihubiri injili au kuelekeza dini fulani, ila nahubiri injili ya kuambia umwamini Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako katika imani sahihi. Kwa tuna makanisa, tuna imani za Kipentekoste nyingi sana. Usiogope, wako watu wengi nimewaelekeza baada ya kumwamini Kristo wameenda kwenye maeneo yaliyo sahihi wakimwabudu Mungu na wanaendelea vizuri na shuhuda zao zimeonekana. Kwa nini tunatoa mawasiliano hayo? Tuendelee kupata shuhuda zile ambazo Mungu amekutendea kupitia kipindi chetu kizuri cha Voice of Hope. Karibu sana kwenye mawasiliano yetu, yanapatikana na tuko hapo, tunaendelea kumtumikia Bwana. Mungu akubariki, Mungu akutendee, Mungu akuvushe kwa imani, uende ng'ambo ya ushindi katika jina la Yesu. Amen.